Tayari kukabidhi zawadi ya fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 500 ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa timu yetu ya taifa kwa kufuzu kushiriki AFCON mwaka 2024. Ndugu wana michezo, mimi nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ina utashi wa kisiasa katika kuendeleza michezo, na ndio kwa sababu rais wetu aliamua wizara hii kuiunda vizuri. Awali ilikuwa inaitwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini aliondoa habari akaiweka kwenye wizara nyingine ili wizara hii iwe ya utamaduni, sanaa na michezo pekee. Huu ni utashi wa kisiasa unaonyesha dhamira ya wazi rais wetu kuhakikisha kuwa tunakwenda kufika kwenye hatua ambayo mataifa mengine wameyafikia. Ndugu wana michezo, nchi zote zilizofanikiwa katika michezo zimefanya uwekezaji mkubwa sana. Serikali kwa kutambua hilo limeendelea kuongeza vyanzo vya fedha kwa ajili ya kugharimia shughuli za michezo. Moja ya vyanzo hivyo ni 5% ya kodi itokanayo na michezo ya kubahatisha au kubashiri, kwa maana matokeo ya michezo ya sports betting. Serikali imetoa maelekezo 5% hiyo ipelekwe moja kwa moja kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Lengo ni kusaidia shughuli za maendeleo ya michezo yote hapa nchini. Kwa hiyo viongozi wa vilabu mko hapa, mmeisikia neema ambayo serikali imeiandaa. Imarisheni association zenu, mwatambue wachezaji wenu, waingizeni kwenye michezo, wekeni mpango kazi unaopelekea timu zetu za taifa, timu zetu kushiriki mpaka ngazi ya kimataifa. Serikali inazidi kuongeza uwezo wake na tuendelea kushirikisha pia na wadau tuweze kuongeza uwezo wa kupeleka kila timu inayopata mialiko au inayoshinda na kwenda kushiriki kimataifa. Malengo yetu, Tanzania iendelee kupeperuka na bendera yetu huko duniani, na kwa kweli watatujua. Ndugu wana michezo, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo katika kipindi hiki cha miaka miwili na nusu cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya. Huyu tunamuita kuwa ni jemedari na nguli wa michezo, kiongozi shupavu na mama ambaye hasiti kujitokeza anapoona michezo inakwenda mbali. Na mimi binafsi niungane na viongozi wangu wakuu kwa kuipongeza timu yetu ya taifa kwa kutupa raha wa Tanzania ndani na nje ya nchi yetu. Lakini kimsingi Mheshimiwa Rais amefarijika sana kwa hatua hii kubwa ya viwango vya mpira wa miguu hapa nchini, na ana matumaini makubwa timu yetu ya taifa itaenda mbali, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia pia na timu nyingine zote kama hatua ambayo ameifikia timu yetu. Tujipongeze pia tena sisi wenyewe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hafla hii ni mahususi kwa wewe, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya Watanzania wote kukabidhi hundi ya shilingi milioni 500 kwa timu yetu ya taifa ya wanaume Taifa Stars, ikiwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwamba endapo timu ya taifa itafuzu kwenda AFCON atatoa zawadi ya shilingi milioni 500. Sasa unajua sisi Waswahili ukitutangazia fedha kwamba iko mbele, tutafanya chochote ili tuipate fedha hiyo. Vijana wetu walipambana na wameandika historia kufuzu kwenda AFCON kwa mara ya tatu.